Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hamjambo? Amen. Ni wangapi wamekuja leo? Jana nikifundisha hamukukua jana. Leo ndio umefika. Oh. Karibuni wageni. Hapa ni Sekavent. Na tunawakaribisha nyote. Tunaendelea na kongamano na ninaomba ya kwamba kwa kipindi ambacho tutakuwa hapa Bwana anene na kila mmoja wetu. Amen. Ninaitwa Reverend Faith au Imani. Faith ni imani. Faith Kavira. Najua hapo ndio mnafurahia sana. Mimi naitwa Kavira na ninatoka nchi ya Kenya. Na kwa neema ya Mungu mimi ni mtumishi wa Mungu na pamoja na mume wangu tunafanya kazi kule nchi ya Kenya, kwa mji unaitwa Nakuru. Na ninawakaribisha nyote mkuje Nakuru, tutatoshea. Tutatoshea sisi sote. Karibuni. Lakini wengine wabaki kwa sababu hii hekalu lazima moto uendelee kuwaka. Amen. Kwa hivyo wengine twende, wengine wabaki. Mnaonaje? Amen. Kabla sijaingia kwa neno, nimekuja na mtoto wangu wa kiroho Pastor Becky. Ningependa Pastor Becky aje hapa tafadhali. Kwa miaka ambayo nimekuja Kongo, mara nyingi nimegundua wamama huwa hawamwagiliwi mafuta. Kule Kenya wamekubali sisi tunamwagiliwa mafuta. Kwa hivyo mimi sio Mama Fefe, mimi ni Reverend Faith. Na huyu pastor. Lakini hapa mnaita mama mama, mimi ni mama ndio, lakini reverend. Najua ni ngumu kwa ulimi wako kuita mama reverend. Kwetu mimi ni reverend. Na kwetu huyu ni pastor. Amen. Sasa mnazoea tu, jaribu. Jaribu tu, itawezekana. So kabla sijatoa neno, ningeomba tafadhali pastor aweze tu kusema kitu kwa dakika kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Comment ça va? Niko sawa. Nashukuru Mungu, nafurahia sana Kifaransa mimi. Toka hapa nataka niwe nimejua maneno kadhaa, nijue kuomba maji, nijue kusema na kupenda, na pia kusema, mnifunze kusema Bwana asifiwe. Nakupenda muhimu. Nakupenda tafadhali nifunze nakupenda. Jontel. Amen, amen. Naitwa Pastor Rebecca, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mume wangu na familia yangu na watoto wangu, sisi sote, nyumba yangu yote ni watumishi. Hata kutoka kwa baba yangu sisi wote ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukifunzwa kuanzia vile nimeingia hapa, tumekuwa tukifunzwa umuhimu wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika unapotumikia Mungu kwa kujitolea na kwa uaminifu, utapata malipo makubwa ya ajabu ambayo itakushangaza hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapata fursa kwa nyumba ya Mungu ya kutumika, tumika. Mimi nimekuwa nikimtumikia Bishop, mume wa mama. Nimekuwa nikimtumikia kwa miaka mingi sana. Na mama hakuwa ananijua. Lakini utumishi wangu ambao nilikuwa ninautoa kwa mwili wa Kristo ulinisaidia. Mama akaniona, akaona kipawa hiki ambacho uko nacho tunaweza enda na wewe mahali na uwe wa baraka. Bwana asifiwe. Na kama ningeketi tu kwa nyumba ya Mungu ninatulia, ninakuwa zebra, ninatulia tu mimi ninang'ara, singekuwa Kongo leo. Amen. So tafadhali wacha tusiwe zebra kwa nyumba ya Mungu, tumika. Kuwa farasi ambayo inatumika, na ukitumika utapata baraka teletele kwa utukufu wa jina la Yesu. Na wakati unatumika usifikiri hakutakuwa na magombano na watu.
Usifikirie kuna watu watakunyamazia. Hiyo ndio wakati wa kusimangwa, hiyo ndio wakati wa kusengenywa, hiyo ndio wakati wa kusema wewe unajipendekeza, hiyo ndio wakati wa kuitwa majina, lakini wewe mtumainie Mungu. Wewe mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji anaitwa, anaulizwa, wewe unaitwa nani? Hasemi mimi ni Yohana, anasema mimi ni sauti. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme wewe ni Rebeka, sema mimi ni mtumishi ambaye ninatumika kwa nyumba ya Mungu, ninatumikia Mungu. Na unapotumikia Mungu, jamii yako imepona, kizazi chako kimepona, biashara yako imepona, pesa zako zinalindwa, kwa sababu wewe umemtumainia Mungu na unamtumikia yeye bila kutarajia malipo kutoka kwa wanadamu. Wakati unatarajia malipo kutoka kwa wanadamu, utapata malipo yako ulimwenguni, lakini mbinguni utainama, utaabudu, utasifu bila taji. Ufunuo 22:12 inasema, tazama naja upesi, ninapeana zawadi kwa watu kulingana na matendo yao. Uliza jirani yako, una matendo yoyote ambayo Mungu anaweza akatazama akupe taji? Kwa hivyo Pastor Rebecca ninawaacha nikiwaambia, tazama Yesu yuaja na atakupa taji, atakupa thawabu kulingana na matendo yako. Mbarikiwe.
Hallelujah. Amen. Kwa wale ambao hawakuwa jana, tulianza jana na tukasema tuko hapa kama mawakili na tunawasilisha kesi ili wewe uweze kujua mbona unatakikana kumtumikia Mungu. Amen. Mnanisikia vizuri? Haleluya. Ninaeleweka? Wenye wako huko karibu na Yesu, mnanielewa? Amen. Na nikaanza kwa kusema lazima tujue ya kwamba Mungu ametupa kazi. Jana tulisoma kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 25 na 12, 27, na pia tukasoma kuhusu Hana, Luka mlango wa 2, ambaye alitumikia Mungu akiwa mama mzee. Na tukasema ya kwamba maandiko haya yanasema ya kwamba ukimtumikia Mungu ndipo baraka zinakuja. Tukasema ya kwamba kuna watumishi wengi wa Mungu ambao walimtumikia Mungu, na nikawaambia nitawaelezea mimi ufahamu wangu wa kumtumikia Mungu. Na nikasema ya kwanza, kumtumikia Mungu ni kukutana na mahitaji. Tukasema pili, kumtumikia Mungu ni kujaza pengo. Amen. Na nikasema pia ni kuleta tofauti. Tukasema kumtumikia Mungu ni kuleta kumshibisha Mungu. Na ya tano ndio mlikumbuka sana, ya farasi na punda na zebra. Tukasema ya tano, kumtumikia Mungu ni kutumwa tumwa. Nataka kuendelea, alafu tutamaliza hicho kipindi tuingie kipindi kingine. Sawa sawa. So jambo la sita, kulingana na mimi vile ninavyofahamu maandiko, kumtumikia Mungu ni kuwa tayari kuchukua amri, kukaa tayari kupokea amri. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, hatutafungua sasa, andika tu Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Timotheo alipokea amri kutoka kwa Paulo na akatenda yote. Amen. Kama kuna kitu kitakuzuia kuweza kufanya kazi ya Mungu ni kukataa kupokea amri kutoka kwa Bwana. Hii amri saa zingine inakuja kupitia mtu mwenye hukutarajia. Amen. Ulitarajia. Kuna mzee mmoja kwa Biblia anaitwa Naamani. Mzee akawa mgonjwa sana sana. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma, ninaufananisha na Ebola. Kwa sababu Haungegusa mtu chochote, huyo mtu maji yoyote ya mwili ingegusa hata vazi na wewe uguze unapata. Lakini kwa Biblia Ebola ilielekezwa kama dhambi, iliambukizwa kwa urahisi na kupitia mambo mengi katika mwili wa na yeyote aliyekuwa na dalili yoyote ya ukoma hakutakikana kukaa karibu na watu, aliwekwa nje ya kambi asiambukizane. Naye huyu mzee Naamani akawa na ukoma, akaenda kwa waganga wote wa nchi yao, hakupata suluhisho. Msichana mdogo mjakazi alikuwa anakaa kwa nyumba yao, akamwambia mke wa Naamani, mama, tafadhali ongea na baba, mwambie kule kwetu Israeli kuna mtumishi ambaye akimwombea atapona. Naye Naamani alitarajia ya kwamba atapata uponyaji kwa sababu alikuwa mkubwa wa jeshi, alitarajia uponyaji wake upitie wakubwa. Kwa hivyo akatoka kwao akaenda kwa mfalme wa Israeli, akamwambia nimefika baba, na akaleta zawadi nyingi, akamwambia sasa nataka ulete uponyaji. Mfalme akasema, unaona vile watu wananichokoza, ulisikia wapi mimi ninaponya watu? Si ni uchokozi tu, mnataka mseme oh, nchi yenu haitaki kuponya nchi yetu, ndio maana mnasema. Akamwambia mimi sina uponyaji. Alafu mtu akamdokezea kuna nabii Israeli na ako na uponyaji. Basi akasema basi nitaenda kwa yule nabii. Alipoenda kwa nabii, akiwa mbali, Elisha akamuona, akamtuma Gehazi mfanyikazi wake, akamwambia kimbia kwa Naamani, mwambie aende mto Yordani ajichovye mara 7 atapona. Naamani alighadhabika, alikasirika, akasema yani nilifikiri mtumishi wa Mungu atatoka nje aseme Naamani, Naamani, karibu Naamani. Yani hata hana heshima aone vile ni mimi ni mkuu wa jeshi, niko na madebe machuma zimejaa kwa shati, nimekuja hapa na mafarasi, nimekuja hapa na magari za vita, hata hawezi kutambua. Ambia jirani yako, ukitaka Mungu akutendee, wachana na ofisi yako. Sijui we ni daktari, sijui we ni mwalimu, profesori, sijui wewe ndio ulikuwa wa kwanza kubatizwa hapa Beni yote, ulibatizwa wa kwanza na wamishonari. Pantambua, nyenyekea kama unataka kutumie kama chombo dhaifu ambacho Mungu atatumia. Sema amen. Sasa wakati unataka kumtumikia Mungu, usikuje na ofisi yako. Usikuje na ofisi yako. Mungu anataka ukuje jinsi ulivyo. Atakutumia jinsi ulivyo. Haleluya. Kama wewe ni mama, wacha kutisha watu wewe una wajukuu wangapi? Hiyo haishtui Mungu, si yeye ndiye alikupatia. Degree zako zenye umesoma, wacha kukuja nazo. Kuwa tayari kupokea amri hata kama itatoka kwa mjakazi. Sema amen. Sema amen. Unajua kuna watu kule kwetu Kenya, akiwa mkubwa wake amemwamuru afanye jambo ambalo halijamfurahisha, anaambiwa simama. Anasimama, lakini anasema nimesimama, lakini moyo umeketi. Wapendwa, tukisimama tusimame, tukiabudu tuabudu. Usifanye kwa sababu unaambiwa, fanya kwa sababu unamtambua. Haleluya. Samueli alipoitwa hakujua sauti ya Mungu. Alipoenda kwa Eli, Eli alimwambia, rudi tena mwanangu, na utakaposikia sauti sema niko hapa Bwana, sema ninasikiza. Mungu anatafuta watu kama hao watakaosema niko hapa Bwana, ongea nami, ninasikiza. Sema amen. Na jambo la mwisho ambalo nitapeana kama kuelewa kwangu kuhusu utumishi ni kuleta suluhisho. Leta suluhisho. Lete suluhisho. Kitabu cha Warumi, ningeomba tusome hiyo kwa haraka alafu tuende sehemu nyingine. Warumi mlango wa 16. Warumi mlango wa 16 mstari wa kwanza. Kama kuna kitabu cha theolojia ambacho kinafunika kila doctrine, sijui doctrine inaitwaje, kinafunika kila mafundisho ya kibibilia, ni kitabu cha Warumi. Lakini watu wengi hawapendi mlango wa 16 kwa sababu umejaa salamu. Salamu tu. Na Wakristo wengi wanapenda majina ya kitabu cha Warumi 16. Haleluya. Kuna watu wanaitwa Agripina. Kuna watu wanaitwa Trufesa na Trufosa na Trufena. Kuna watu majina inasokota ulimi kweli kweli. Bwana pewe sifa. Nataka tuangalie mstari wa 10, mstari wa kwanza. Inasema, napenda kumjulisha kwenu dada yetu Foebe ambaye ni nani? Aha. Foebe ni nani? Jamani, wazazi walitoa hela ukaenda shuleni. Tumia hiyo hela sasa. Soma 1 2 3. Foebe ni nani? Soma, soma kabisa. Mtumishi katika kanisa la Kenkrea. Sema hivyo. Mtumishi katika kanisa. Amen. Sasa weka jina lako. Kavira ambaye ni mtumishi katika kanisa la Beni. Haleluya. Haya, sasa weka jina lako 1 2 3. Kavira ambaye ni mtumishi katika kanisa la Beni. Amen. Na anasema hivi, kwa sababu ya vile alivyotumika katika kanisa la Kenkrea, sasa anakuja Roma. Akifika Roma asikuje kama mtu ovyo ovyo. Angalia mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Kwa sababu ya huduma yake, kwanza kabisa mpokeeni kwa ajili ya Bwana kama iwapasavyo watu wa nani? Haleluya. Utakapotumikia Mungu na ujaze pengo na ulete suluhisho, unapoenda mahali popote utapokelewa. Nasema tena, utapokelewa. Nataka kutangaza, unapotumikia Mungu pesa zitakupokea, mashemeji watakupokea, maadui watakupokea. Utumishi wako unasababisha upokelewe. Haleluya. Anasema mpokeeni kwa ajili ya Bwana kama ipasavyo watumishi wa Mungu. Pili, mpeeni msaada wowote atakaohitaji kwenu. Haleluya. Haleluya. Wakati unatumikia Mungu, hautalia kila siku, utapokea msaada. Kuna watu wawili hapo wamesema amen. Wacha niwahubirie upande huu. Nasema hivi, wakati unamtumikia Mungu, sema ehe. Wakati unamtumikia Mungu utapokea msaada. Ukiwa mgonjwa utapokea msaada. Ukiwa moyo umevunjika utapokea msaada. Wakati hauna suluhisho utapokea nini? Msaada. Haleluya. Kwa sababu ya utumishi. Amen. Na akasema hivi, maana yeye amekuwa mwema sana kwa watu wengi na kwangu pia. Kwa neema ya Mungu mimi husafiri sana Mimi husafiri sana ulimwengu kwa neema tu ya Mungu, wapendwa. Sisemi hivi kwa kiburi chochote, ni neema, kwa sababu Mungu anaweza tumia chochote. Sasa mimi ndio chochote yenye anatumia. Chochote chochote. Unajua mahali ninalala, mahali ninakaa wakati niko Beni, ninatunzwa kama malkia wa Sheba. Ninakula mzuri, nimetengenezewa kitanda mzuri, anatoa zile sahani za bei ghali. Unajua wageni wakikuja hautoi sahani ovyo ovyo. Haleluya! Kuna sahani za nani? Haleluya! Ama ni Kenya peke yake? Hata hapa. Lakini kawaida ile kikombe inatumiwa kwanza, ile jikoni ya nje. Hapa mnakuwa na jikoni ya nje ya kupika na kuni, iko yenye imejaa moshi. Vikombe za huko ni za glass. Ile jikoni ya nje, vikombe za huko ni za glass. Aha, ni za plastiki. Ndio ukipika chai ya majani kule kwetu tunapenda chai inapikwa na maziwa ya ng'ombe. Si nyinyi mko na ya ng'ombe yenye ilishakuwa unga, kwetu ni inatoka maziwa kabisa. Tunaweka maji maziwa, alafu tunaweka majani, halafu tunaacha inatokota inatokota. Unatafuta kikombe ya plastic, unachota, unarudisha, unachota ili iweze kutokota vizuri. Haleluya! Hiyo kikombe inapatikana kwa urahisi. Mimi ni hiyo kikombe. Mimi situmiwi na Mungu wakati wageni wamekuja, natumiwa ovyo ovyo. Haleluya! Akiniita niende, ninaenda. Akiniambia nitumike, ninatumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unatumika hivyo, leta suluhisho kama Fibi. Kuwa msaada kwa watu wengi. Kuwa msaada kwa watu wengi. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie kitu. Watu wengi wanafikiri, si niliwaambia nitawachokoza alafu nirudi Kenya. Niko karibu kuwachokoza saa hii. Haya, pokeeni uchokozi. Unajua watu wengi wanafikiri mchungaji wakati wa Noeli tu ndio wananunuliwa zawadi. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa 11, sijui wanafikiri tunakula wa Thesalonike, wa Korintho, Yeremia. Lakini Noeli ni huko kwetu, Pastor Bright, sio hapa. Kwetu Noeli wanatununulia nguo yangu, ya mume, chakula. Hey, alafu wanafurahi. Lakini jamani, mwezi wa pili kama sasa Pasaka ndio hii imefika, hakuna mtu ananunulia mchungaji zawadi akule wa Timotheo wa kwanza na avae Warumi. Huko kwetu Kenya, sio hapa, si ndio? Tafadhali wapendwa, wacha wakati Biblia kama kitabu cha Sekavent, si ndio inaitwa? Kitabu kikiandikwa, kama kitabu cha mlango wa 16, Paulo anashukuru wale wote ambao walihusika kwa maisha yake katika kanisa la Warumi. Amene. Angalie kidogo, wacha tu tusonge kidogo. Enda mstari wa 3. Enda mstari wa 3. 16 mlango. Aha. Salamu zangu ziwafikie Priska na Akula, wafanyikazi wenzangu katika utumishi. Jina lako linaweza tokea kitabu cha kanisa hili likiandikwa, jina lako litatokea. Priska na Akula wanaambiwa ni wafanyikazi wenzangu. Twende mstari wa 4. Nena mstari wa 4. Ehe. Wao walihatarisha maisha yao kwa ajili yangu, wanastahili nini? Aha. Na si kutoka kwangu, bali pia kutoka kwa makanisa yetu yote, kwa sababu ya kuhatarisha maisha.
Naomba hapa kuwe na farasi. Kama haukuwa hapa jana, tafadhali uliza waliokuwa farasi ni nani ambao watahatarisha maisha yao. Tuendelee mstari wa 5. Salamu zangu pia kwa kanisa linalokutana nyumbani kwao. Amen. Walifungua nyumba yao, watu wakienda ushirika wa nyumbani. Hapa huwa mna ushirika wa nyumbani? Ongea na mimi jamani, si mimi naongea na wewe. Hapa huwa mna ushirika wa nyumbani? Sasa kwetu Kenya kuna shida moja pasta. Huko kwetu. Saa zingine kama kanisa tunasema ushirika usikae kwa nyumba moja. Kama ni ushirika pengine unaitwa Bethlehemu na iko na watu 20, watu 20. Tunasema tutatembea kila nyumba, tutatembea kila nyumba, kila wiki, kila wiki, kila wiki. Tukianza kuenda kila nyumba, kuna watu hawataki tuende kwao. Huko kwetu Kenya sio Beni. Hapa Beni najua wote wanasema karibuni kwangu. Wengine wanasema oh, mume wangu, oh, kazi yangu. Lakini wakienda kwa wenyewe anapatikana kwake, hataki tuende. Angalia, salamu zifike kwa kanisa linalokuta. Kuna baraka ya utumishi unapofungua nyumba yako. Salamu zangu zimfikie rafiki yangu Apienato ambaye ni wa kwanza katika mkoa wa Asia kumwamini Kristo. Natamani salamu zifike kwa sababu ya wale wanamfikia Kristo. Tuendelee. Tuendelee. Niko karibu kumaliza hayo maandiko. Nisalimieni Maria ambaye amefanya kazi kwa ajili ya nani? Kuna watu tu wanajua kujitolea kwa bidii. Kwa bidii, sio kwa uzembe, sio kwa udhaifu, sio kwa kusukumwa. Boni Mwaitege ni rafiki yangu, kuna wimbo anaimba, kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Hii mambo ya kubembeleza bembeleza watu jamani, tukome. Jibembeleze, jibembeleze, jibembeleze. Jiambie lazima uinuke ufanye kazi ya Bwana kwa moyo. Haleluya. Alifanya kazi kwa sababu ya. Ninashukuru nikija hapa na msisikie vibaya, lakini nashukuru kwa sababu ya wamama wawili ambao tangu tulipofika hapa wanatushughulikia, wanatushughulikia, wanatushughulikia. Huyo mama hawezi kuwa anti, hawezi pata baraka kama ya mwenye tu anasema ako wapi mhubiri? Anafanya ako wapi? Nataka aniombee. Nataka Pastor Bright vile aliongea, nataka niwekelee mikono. Anakuwekelea mikono ndio, lakini amepokea baraka kutoka kwako, amekunywa kopo la maji. Haleluya. Mchokozi ametoka Kenya, amekuja. Anatuvuruga vuruga, amekuja. Haleluya. Fanya kazi yako kwa bidii. Unapopenda, penda na moyo wako wote. Ukitumika, tumika na moyo wako. Haleluya. Pia ukidharau, dharau na moyo wako wote. Haleluya. Niliwaambia ninaongea kama wakili. Sasa kipengele ambacho kinafuata, nataka kutoa evidence. Evidence. Is that how you say it? Evidence. Evidence. Yes sir. Asante, asante. Asante. Reverend Bunduki ni rafiki yangu. Niko na marafiki hapa. Warafiki wa nguvu, wazito, wakubwa. Halo, utafanya. Amen. Sasa evidence? Yes. So unapotumikia Mungu, hiyo ni evidence, ni evidence ya kwamba kweli Wewe umejitolea kwa Mungu. Sasa nataka kutoa evidence. Nataka kutoa hiyo evidence. Nataka kutoa ushuhuda ambao utasimama kwa niaba yako. Ushuhuda wa kwanza, wakati unamtumikia Mungu, hiyo ni ushuhuda ya kwamba wewe ni mwaminifu. Loyalty. Amen. Bwana apewe sifa. Jinsi unavyofanya kazi ya Bwana ni ushuhuda wewe ni mwaminifu kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Wakati Eliya alimuita Elisha na wakaanza kutumikia Mungu pamoja, wakati Elisha aligundua Eliya anatumiwa na Mungu, alifanya nini? Alimwambia, mimi ninarudi kwetu. Akarudi kwao, alikuwa anafanya kazi ya kulima na ng'ombe. Akaenda akachinja wale ng'ombe, akachukua yale majembe yenye alikuwa anatumia kulima, akayachoma, akapikia watu sherehe, akasema nimemalizana na hii shughuli. Nikimfuata Eliya sitawahi rudi, nitamtumikia Eliya, maana huyu mtu ana kitu. Bwana apewe sifa. Huko kwetu Kenya si ninawaambia tu kuhusu kwetu, niwaambie kuhusu kwetu. Kule kwetu Kenya uchokozi. Kule kwetu Kenya, watu wakiona mtu ambaye anamfuata mtumishi wa Mungu sana, wanasema amekaliwa. Siku hizi hana akili. Hafuatafuata watu, anasema yeye ni mhubiri, ati anafuata pasteri, anatembea kwa nyumba akipewa uji, anafuata. Huyu hana akili huko kwetu Kenya. Bwana apewe sifa. Ukweli ni kwamba kama umeajiriwa, boss wako akwambie kazi imekuwa nyingi sana, lazima ukuje Jumapili asubuhi kwa masaa mawili. Ujaribu kumwambia msijali, miaka yangu inaniruhusu natoka jasho. Kwa hivyo wacheni kushtuka nikipanguza sana, mnanikodolea macho naogopa. Haleluya. Boss akikwambia lazima ukuje kazi saa 8, unamwambia lakini ni siku yangu ya mapumziko, anakuambia lazima. Utaenda ama hautaenda? Boss akikwambia utaenda kazi ama hautaenda? Aha, utafanya nini? Mzazi akikupigia simu akwambie nataka ukuje, pengine anaishi huko Karuruma huko kwa mlima ndani, anakwambia nataka ukuje nyumbani haraka, utaenda ama hautaenda? Kwa hivyo ikiwa mtu mwenye unaheshimu akikupa amri utafuata, inamaanisha tunatii kulingana na amri ya mwenye ametuambia. Gani utagundua amri ya kutumikia Mungu imetoka kwa Mungu, utii hiyo amri. Bwana pewe sifa. Haleluya, haleluya. Evidence ya kwanza ni uaminifu. Evidence ya pili ni kujitolea. Ni kujitolea. Kujitolea. Yesu ametembea na Petero miaka mingi, miaka mitatu hivi na nusu. Yesu amesulubiwa, amefufuka, amejionyesha kwa wanafunzi. Alafu Petero siku moja akakaa akasema, mimi ninarudi tena kutaga samaki. Na unajua ukiwa kiongozi, ukiwa dhaifu, watu wengi watakufuata. Ukiwa kiongozi ukiwa na nguvu, watu wengi watakufuata. Aliposema anaenda, wengine wakamfuata. Wakaenda wakavua samaki usiku mzima. Yesu, unajua Yesu, ukijifanya unajua sana, anaacha ung'ang'ane.
Alihakikisha wameng'ang'ana, alipeleka ujuzi wake wa zamani, ufundi wake, akatumia mbinu zake. Yesu amenyamaza tu. Halafu asubuhi hawakuvua chochote, wameshika nyavu, sasa wanaziosha, sasa wamevunjika moyo. Alafu Yesu anakuja hata hakuwaita watumishi, aliwaambia watoto, mumepata chochote? Anasema hai baba, hey, hey. Imekuwa ngumu, imekuwa hii samaki ni kama zilikuwa zinatuona zinatoroka. Zamani tulikuwa tukienda tukifika hivi zinakimbia kwetu, saa hizi hazitaki kutuona. Yesu akawaambia, rudini ndani, nendeni vilindini murushe nyavu. Petero akamwambia, Yesu, wewe hujawahi taga samaki, wewe ni mtoto wa seremala, unajua mbao. Sasa ndio wewe unakuja kuniambia tena ni. Akamwambia siwezi, na leo asubuhi tukaambiwa, lakini kwa neno lako nitafanya. Waliporusha nyavu ndani, Biblia inasema walishika samaki wanono sana. Wakang'ang'ana mpaka ikabidi majirani wao wakuje kuwasaidia. Walipovua wakakuja kwenye ufuo wa bahari, wakaanza kupika samaki. Na wapendwa, wakati unafanya kazi hakikisha mtumishi wa Mungu amekula. Hawakuenda sokoni, walimpa Yesu akule samaki. Msiniangalie hivyo, naongea na nyie. Mbona mnajifanya mnisikii? Ehe. Unakula mshahara kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, lakini wazazi wako wanavaa nguo, watoto wa ndugu yako unawasomesha. Mbona usiguswe na nyumba ya mchungaji? Mbona sikule samaki mmoja tena mzuri? Bwana pewe sifa. Haleluya. Hizi viatu nimevaa ni samaki. Ibarikiwa samaki. Kuombea mtu mwenye amekubariki ni rahisi. Wacha tuseme ukweli. Mtu mwenye anakuwa baraka kwako ni rahisi kumuombea. Nitarudi Kenya, semeni amen. Kwa hivyo sema tu amen. Tunaombea washirika wote, lakini kuna mwenye anaguza moyo kwa sababu ya matendo yake na heshima yake na huduma yake. Basi wakafika pale na Petero akasikia moyo wake umeshtuka sana. Akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Alianza kukumbuka, kwanza nilisema sikujui, ukanisamehe. Saa hii umenikuta live live, mchana mchana umenikuta tayari nimeacha kuhubiri, nimeenda kwa samaki. Akamwambia ondoka kwangu. Yesu alimuuliza, Simoni mwana wa Yona, je, wanipenda? Na leo Yesu anakuuliza, acha nijaribu. Soki mwana wa Mbusa, unanipenda? Ikiwa unampenda Yesu, tabia yako itaonyeshana. Utafanya kazi. Wakati alisema anampenda, evidence ya kumpenda, lisha kondoo, fanya utumishi, tenda kazi, inuka, jikungute, songa. Usijali kwamba ulienda kwa samaki, bado nakujua wewe ni mtumishi wangu. Usihesabu kwamba ulianguka. Biblia inasema katika Isaia 52, inuka, jikungute, fanya kazi. Sema amen. Mungu anakutarajia wewe, ikiwa unampenda mfanyie utumishi. Kama unampenda mfanyie utumishi. Bwana pewe sifa. Haleluya. Jambo la tatu, evidence ya tatu, ikiwa kweli wewe umeokoka, unapomtumikia Mungu, hiyo ni kuonyeshana Mungu ni wa thamani. Value. Haleluya. Value. Value.
Napenda sana kutoa mfano wa maisha yangu kwa sababu mimi ninajua mimi kuliko watu wote. Nilipoolewa, mimi na mume wangu, mimi nilikuwa mchungaji nikiwa msichana na mume wangu alikuwa mchungaji akiwa kijana. Tulikuwa kwa miji tofauti, yeye alikuwa Nairobi, mimi nilikuwa Eldoret. Na nikaona miaka yangu imesonga sana. Nikaanza kumwambia Mungu, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba. Akanikumbuka, akaniletea mwanaume wa miraba 4, mrefu mweusi, alafu hapa Mungu akatoboa shimo mbili. Mwa! Tulikuwa tunasoma na yeye kwa chuo cha Biblia. Sasa mimi sikumpenda huyu ndugu kwa sababu kwanza sikutaka kuolewa na mhubiri. Mimi nilitaka nikihubiri niolewe na daktari, niolewe na engineer. Mungu ni nani? Alinitafutia kijana mzuri anapenda Yesu lakini hana hela. Masikini hohehahe. Masikini wa wamaskini. Mamaskini wote wakikusanyika wanasema ule ni maskini. Sikupenda, shida yangu haikuwa kwamba mimi sikutamani mtu ana pesa, nilitamani mtu mwenye si mhubiri kama mimi. Kwa sababu sasa mimi ndio huyu hapa, washirika wanataka nikule wa Korintho na yeye akule wa Thesalonike. Sasa nikaona itakuwa changamoto. Pili, sikupenda kabila yake. Sikupenda hiyo kabila hata kidogo. Sasa wakati Mungu aliniambia ya kwamba ni yeye, basi tulifundishwa leo asubuhi sana ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Jamaa akaniambia, nikasikia, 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 nikasikia. Nikasahau yeye ni kabila yenye sikutaka. Nikasahau mambo mengine, yeye sio engineer. Nikasahau yeye ni pastor. Na miaka 28 iliyopita nikavaa neti nyeupe, nikaingia, nikavalishwa pete. Wacha kunipigia makofi. Ninakumbuka nikimwambia mume wangu, nitakufurahisha, utafurahi umenioa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nilikuwa malkia. Hey, ungeniona. Ninaamka asubuhi, alikuwa anaishi kwa chumba kidogo sana. Sasa mahali pa kuoga wanaoga watu wengi. Sasa ninaamka asubuhi nampelekea maji, kwa sababu watu walikuwa wanaishi wengi sana, ni nyumba za kupanga, lazima ukae ikiwa kwa unakaa nayo inasonga, kwa sababu huko ni Nairobi, ukiacha maji karaya itaibiwa na maji. Sasa ninachunga, ninakaa, ikikuwa karibu ndio naenda namwambia baba njoo uoge, alafu mimi naingia chumbani, yeye anaoga. Nikirudi chumbani nampigia nguo pasi, natengeneza viatu, ninamtengenezea chakula cha asubuhi. Huku ninaimba nyimbo za Sayuni. Ninashukuru Mungu amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani nani kama mimi? Mapochopocho ninapika. Mama mzuri, maana kukaa kidogo nikashika mimba. Nikasahau maombi yote niliomba. Ehe, kiburi ikaingia.
Siku moja sasa nilikuwa nakaa nasikia ananuka. Nashindwa, mbona hujaoga? Asubuhi ananiuliza utanipelekea maji? Namuuliza, wewe nikupelekee maji? Usipooga mimi nitanuka. Jibebee maji yako vile ulikuwa unabeba kabla hujaoa. Akiniambia nipike namwambia nani? Mimi sina njaa, kama una njaa pika. Kwani mimi ndio nimekuletea chakula? Kabla hujanioa si ulikuwa unapika? Baba, jipange sawa sawa. Hey! Wapendwa, kiburi, pembe zikamea. Pembe, akiongea ninajibu, na ni kama niko, unajua mahali nimezaliwa ni kwa wakimbiaji wale wa Kenya wenye mnaona wakishinda dhahabu wamezaliwa kwetu. Ni kama ninasema on your marks, get ready, akisema ta na mimi najibu ta, akisema he na mimi najibu he. Lakini kanisani, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya. Alafu najua wachungaji wana tabia ya kusema sana sana sisi wa uvuvio. Anasema kabla sijahubiri nataka kumkaribisha mke wangu mrembo aje awasalimie. Mimi nani? Mimi huyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Halafu nawapatia kamstari kamoja, mnasema hey! Bishop Bogonko ameoa. Lakini kwa nyumba mimi ni pepo. Pepo ibilisi Yezebeli. Nimehangaisha mtu wa Mungu. Akiomba analia, anasema huyu nilimtoa wapi jamani? Bwana asifiwe. Ikafika mahali mume wangu akaona chaguo ni mbili, apoteze kanisa na ndoa na akae na amani, ama akae na mimi na aumie azikwe mapema. Mume wangu ni mjasiri wa ajabu. Aliniambia, Faith, mimi sitang'ang'ana na wewe kwa sababu saa hizi umebadilika. Saa hizo nimebeba mimba ya miezi 8. Akikuja jioni, umetoka wapi? Ulikuwa na nani? Mlikuwa mnasema nini? Mbona hivi chakula imepoa? Ninagombana mpaka hawezi kukula. Hawezi kukula. Sababu yangu ni nini? Mimi mjamzito. Kwani mimba nilibeba na mdomo? Heshima hakuna, adabu hakuna, tabia hakuna, kichwa imefura, akiongea na wacheni ni mimi nangoja tukutane kuple. Kuple tukikutana niko na nyinyi hapa. Bwana apewe sifa. Siku moja usiku akaniangalia akaniambia, Faith, nikikaa na wewe nitakuua na sitaenda mbinguni. Nataka uondoke. Nikamwambia, siendi, nilivaa neti, siendi. Na nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo. Mume wangu hakujali, yeye ni pastor. Alinibeba mzima mzima, mimi na mimba yangu. Akafungua mlango, akaniweka nje na akafunga mlango. Akarudi ndani. Kidogo kidogo ninaanza kubisha, akafungua, akarusha nguo zangu zikiwa ndani ya hata sio mkoba, paper bag, karatasi. Kidogo kidogo akanirushia pesa, akaniambia usiwahi kurudi hapa. Nikasema hasira itapoa. Na unajua ni saa ngapi? Saa 4 usiku. Hey, nikaanza kubisha mlango. Nabisha mlango, majirani wanatokea nje. Wakikuja wananiambia, oh pastor, iko shida? Naambia hapana. Natafuta kifunguo ya nyumba. Mume wangu kidogo kidogo akaweka wimbo, nachukia huo wimbo mpaka saa hizi. Shetani mbaya, shetani mbaya.
Sipendi huo wimbo kabisa. Shetani, shetani mbaya. Mume wangu akilala, yeye huwa anang'orota. Kidogo kidogo nikasikia rrrr. Analala na amenifungia nje. Rrrr, rrrr, rrrr. Nikachukua virago vyangu nikarusha ndani ya paper bag, nikateremka. Tulikuwa tunakaa mahali kwa gorofa, nikateremka, nikaenda nikapata matatu, nikafika mjini, nikasema Mungu wangu nitaenda wapi? Kuna jambo moja nilisema, hakuna siku nitaambia wazazi wangu bwana yangu ni mbaya, kwa sababu waliniambia usiolewe na huyo, usiolewe, usiolewe, nikakataa. Nitapata wapi mdomo ya kuambia ndoa haifanyi kazi? Dada yangu alikuwa naishi sio mbali sana, Reverend unajua Machakos, alikuwa anakaa Machakos. Nikasema siendi kwa dada yangu, siendi kwetu, siendi kwa washirika, mnajua vile mnaweza kuongea. Nikasema siendi kwa washirika. Nikapanda basi, mnaita bisi. Nikapanda bisi ya usiku, nikasafiri usiku mzima. Asubuhi zile pesa zilibaki, nikanunua vyakula vingi, nikaenda kwa mama mkwe na baba mkwe. Nikafika pale, wakasema karibu sana, karibu mama. Sikumshtaki hadi wa leo, hawajui nilifukuzwa. Wakaniambia mbona hukusema unakuja? Nikawaambia pastor amesema nikuje kuwatembelea, atakuja kunichukua. Nikakaa Kisii, nikakaa na mume wangu na wazazi na ndugu na dada. Sasa unajua mimi ni mjamzito, wananitunza vizuri. Asubuhi nakula mayai 4, mchana saa 4 naletewa uji, naletewa chai, ninaleta mjukuu wa kijana wao mkubwa. Pale nilikuwa malkia. Siku hizo hakukuwa na simu. Mume akanitafuta wakati hasira imepoa. Anasalimia, anapigia mama yangu. Oh, habari mama, mnaendeleaje? Mama anamwambia sisi wazima, habari ya Faith. Anajua siko huko. Anapigia dada yangu, habari, mnaendelea vizuri? Mnaendelea vizuri, habari ya Faith. Anajua siko huko. Akanitafuta. Sasa ndio anaanza kujiuliza, Mungu wangu nimefanya nini? Alinitafuta, akanitafuta, kwa sababu kwa akili yake hakufikiria ninaweza enda kwao. Akaenda akanitafuta karibu wiki mzima, anaenda hospitali, anaenda paka kwa mochari, mahali mili ya watu waliokufa imewekwa, anatafuta. Sasa ameshikwa na wasiwasi, anashindwa kuambia watu mke wangu amepotea, kwa sababu watamuuliza alipotea namna gani. Sasa na yeye akapanda basi, akaamua aende kwao atulize mawazo. Alipofika mama yake akamkaribisha, akamwambia karibu kijana, Faith alituambia utakuja, karibu. Sijawahi kufukuzwa tena, ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Sema amene. Kitu nilitaka kuambia ni hiki: wakati uliokoka uliheshimu Mungu sana, ulimtii sana, lakini vile umekaa kwa wokovu miaka mingi, umeanza kukula 1 ya 10, umeanza kusema uongo kidogo kidogo, umeanza kule. Ninashangaa mumejaa hapa na asubuhi hamkuji. Hiyo usingizi tangu ulipozaliwa umelala miaka yote, hata leo ukienda utalala bado. Hii ni juma moja tu, mbona usijitolee ukuje asubuhi? Nashangaa asubuhi hakuna makwaya hapa. Wacheni wachokoze nirudi kwetu. Pastor, nikiharibu sana uniambie wacha, wacha sasa, wacha. Mchungaji, nikizidi niambie niwache.
Halo? Mumepata wapi masaa? Umelala ukamaliza, umekula chakula cha asubuhi, umekula cha mchana, umeshiba, umekaa hapa. Si ukuje tu asubuhi tukue na ibada mzuri hapa asubuhi. Hiyo saa 12 asubuhi ni masaa kidogo tu, masaa mawili, alafu ende shughuli zako. Kwa nini? Umekuwa kama Kavira. Aliambia Mungu unikumbuke. Wakati alikumbukwa, kiburi ikapanda. Akasahau Mungu aliyemtoa kwa aibu na akamweka kwa utukufu. Yule Mungu amekuokoa, anatamani utembee na yeye na heshima. Ikiwa unampenda Mungu, kuja asubuhi, muonyeshe unamdhamini, muonyeshe unamheshimu, muonyeshe unafurahia ya kwamba yeye ni Mungu wako. Sema amen. Sema amen. Sema sitakuwa kama Kavira, nitamdhamini Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie tusisahau mahali Mungu ametutoa. Wakati uliokoka, uliokoka na machozi mengi. Mungu nisaidie, usiponisaidia mimi nitaisha. Amekusaidia basi. Unakumbuka mahali Mungu amekutoa? Mbona tu usitoe maisha yako kama dhabihu mbele ya Mungu, imfurahishe Mungu. Amen. Wenye watakuja kwa couple, nitaongea mambo mengi zaidi kuhusu ndoa na vile Mungu alinibadilisha. Lakini wacha niwaambie hivi. Mimi, Pastor Rebecca atawaambia, hakuna mtu anaheshimu mume wake kama mimi. Hey! Yaani huyo mume wangu akiniambia Faith, toka Beni saa hizi kuja, hata kama niko kwa picha, hata kama niko kwa programu, mtajipanga, nitaenda. Niligundua nimeheshimika sana kuwa na mume. Document zangu zote nimebadilisha jina, passport yangu, kipande ya Kenya, kila kitu inasoma jina lake. Angalia, nilikuwa na jina rahisi, nilikuwa naitwa Faith Kamau. Baba yangu ni Kamau. Sasa ninaitwa Bogonko. Ujue kweli nilikubali. Na nimekubali hilo jina na heshima yote inayokuja nayo. Bwana apewe sifa. Simpendi kwa sababu yeye ni mchungaji. Nampenda kwa sababu yeye ni mume wangu na baba ya watoto wangu. Ninampenda huyo mtu wangu. Ai, shararabo. Hey, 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 hey. Nimeheshimika. Na wacha nikwambie, sio kwamba yeye ni mzuri kushinda wote. Niliamua. Nilipoamua amekuwa wa baraka kwangu. Sikiza. Hivyo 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 ilete katika nyumba ya Bwana. Ile siku utakumbuka dhamana ya Yesu kukuokoa, dhamana ya Yesu kukuhifadhi, dhamana, hautapenda Mungu juu juu, utampenda kwa undani. Kwa undani. Kwa undani. Hauwezi point ya mwisho, dhamana yako ama evidence ya kwamba wewe uko kwa Kingdom Service ni kwa upendo, jinsi unamuonyesha Mungu upendo. Hiyo ndio evidence ya mwisho ninayotoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hili kanisa limejengwa na watu ambao wamejitolea, na nikifuatilia ninajua kuna watu wamechukua loan kwa bank kwa sababu ya hii kazi. Kuna deni ambazo zimebaki. Usikae pale tu unafurahi kanisa letu ni nzuri, tunafungua jengo, kujeni kwa dedication. Jiulize, mimi nitafanya nini niondoe aibu ya Yesu wangu kwa kulipa deni ya kanisa lake? Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata aka. Kupenda ni kutoa. Huwezi niambie unanipenda na mdomo kavu kavu. Wasichana oe. Kama unanipenda.
Lakini ninachojua ni hiki. Mapenzi sio pesa. Sio lazima unipatie kibeti cha designer. Amen. Sio lazima unipe kibeti ama simu ya bei kali. Unaweza chuna kamaua kazuri, lakini ukinipe inanimaanisha wewe sio mchoyo. Halo? Halo? Upendo wa kweli ni vile unavyoonyesha kupitia kutoa. Mimi wacheni tu niwachokoze. Naomba tu niwachokoze. Nisaidie hii. Mnaita kitunga. Nisaidie hii. Bwana pewe sifa. Haleluya. Semeni amen. Mnanikasirikia na mimi ni mgeni. Tusiangalie hapa, tuangalie hapa mahali haijaandikwa kitu. Mimi nasikia kila siku ndugu Kizito akitoa matangazo, anasema leo tuko watu 600. Watu 600 wakitoa bahasha. Hii kitunga ni kidogo sana. Ikiwa nitasema ninakupenda kabisa kabisa, nikwambie wa nimekupenda, nimekupenda, niko na zawadi. Nimwambie Pastor Becky, nipatie kibeti, nataka kutoa zawadi, nipatie. Ai, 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 nimekupenda. We msichana umenifurahisha. Halafu nifungue kibeti changu, alafu nitoe $1 nikupatie. Utafurahi sana. Ongea na mimi. Vile unaniona ninakaa kupatia mtu $1? Siongee ukweli. Utajiri wangu wote niseme nakupenda, nikupee $1. Utafurahi sana. Kwa nini? Ni kidogo. Si ndio? Ni kidogo. Sasa ikiwa mimi mwanadamu nikisema ninakupenda, nitakupea $1 uone ni kidogo. Je, Mungu aliyekupa pumzi, uhai, uzima, wokovu, unapoleta sadaka, Mungu anasema nini? Ni kidogo. Najua tuko karibu kutoa sadaka. Jifunze kutoa sadaka ya heshima kwa Mungu ambaye amekuweka. Hiyo ni sahihi ya kwanza ya kwamba unamheshimu Mungu. Sema amen. Tusimame sote.